Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ala mawala wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhana pamoja na kumtakia ziada za rehma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 7 2022, siku ya Jumamosi. Ni siku ambayo tunaadhimisha tamasha la Qur'ani katika mji wetu wa Haneti na kituo chetu cha darsa Madarasa Tushadhili. Lakini katika shughuli ya leo ambayo tumeifanya na tunaendelea kuifanya, tuliualika uongozi wa taasisi ya Attaqwa Charitable Foundation kuwa ndiyo mgeni rasmi katika jambo letu. Darsa ambalo tunasomesha, tunazalisha watoto wa fani tofauti tofauti. Tunaandaa walimu wa kusomesha dini, tunaandaa maimamu wa kuwaswalisha watu, tunaandaa makhatibu wa kuwahutubia watu, tunaandaa waadhini na shughuli nyingi za kijamii ambazo Waislamu wanahitaji huduma, kituo chetu kinaandaa. Lakini pia tuna changamoto kubwa katika mji wetu kwenye kituo chetu, namna ya kuiendesha dini. Hivyo hapa tuliko tupo katika eneo la shamba, shamba ambalo ni shamba la madrasa. Huwa tunalima kama ni alizeti, mahindi, kupata kujikimu katika yale mavuno, kujiendesha. Lakini kwa bahati nyingine kuna baadhi ya miaka mwaka ni mzuri na miaka mingine mwaka unakuwa sio mzuri, hivyo inatuia uzito kuweza kuziendesha shughuli zetu. Darasani pale tunajitolea kwa sababu huku ni kijijini, huwezi kuwalipisha ada watoto. Wataanza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, aidha watasoma wachache, wengi maskini, mafukara, mayatima hawawezi kupata huduma ya dini kama tutaitenga kuwa ni ya malipo. Tukaonelea kuialika taasisi ya Attaqwa chini ya mwenyekiti mkurugenzi Sheikh Said Saif Al-Harthi aliyoko nchini Oman. Tunamshukuru Allah ametuitika wito na ametutumia wawakilishi wa Attaqwa kuja katika shughuli yetu ya maonyesho. Tumewapokea na tumeendelea kushirikiana nao. Ombi letu kubwa kwa taasisi ya Attaqwa na wahisani wote ambao huwa wanashiriki kutoa swadaka zao katika taasisi ambayo tunaiamini inafanya kazi kubwa, inashughulika na mambo makubwa, taasisi ya Attaqwa Charitable Foundation iliyoko chini ya Sheikh Said Al-Harthi. Tulikuwa tunaomba hapa tupatiwe kisima cha maji. Tukipata kisima cha maji hapa tutaweza kulima kilimo cha umwagiliaji. Tutalima nyanya, tutalima vitunguu na vingine vingine vyote hivi. Tukipata mavuno na tukaviingiza sokoni, tutaweza kupata mfuko ambao leo Attaqwa Charitable Foundation ipo, kesho haipo. Vipi dini kwetu itakuwa imesimama au itakuwa inaendelea? Katika jambo hili la kisima ni jambo ambalo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam amelizungumza, asema idha mata ibnu adama inkata amaluhu illa min thalathin, anapokufa mwanadamu mambo yake yote hukatika isipokuwa manufaa kwa yale ambayo alokuwa ameacha. Mmoja katika mambo hayo ni swadakatun jaria, swadaka yenye kuendelea. Tunaamini jambo la kisima, ukishadrill kisima tayari ni kitu ambacho ni endelevu. Wakifanya leo, wakifanya kesho, sisi tutaondoka, watakuja wengine watakuta wataendesha dini, watakuja wengine watakuta wataendesha dini, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Taasisi itakuwa imesababisha dini kuenea hapa, si hapa tu na hata sehemu nyingine. Maana wakizalika walimu wakatoka wakaenda kusimamia vituo, wakatoka wakaenda kufundisha, hapa pakawa ndiyo panazalisha, halafu wao wanakwenda kusimamia harakati hizo, watakuwa wamewekeza jambo lililokuwa kubwa. Ni waombe taasisi ya Attaqwa Charitable pamoja na wahisani wote ambao huwa wanashughulishwa na taasisi yetu hii, basi kuweza kututazama kwa jicho la huruma, kuweza kutuletea kisima. Tukikichimba hapa, tuna imani kwamba shughuli zetu za dini zitakuwa zinakwenda vizuri, zitakuwa hazina ukakasi kuanzia hapa na yale matawi. Maana ukimtoa mwalimu, ukimtoa mwanafunzi akaenda mahala kusomesha, ni tawi tayari umeliasisi hilo tawi hilo.
Kama mwalimu kule atakutana na mazingira magumu, dini haitomshughulisha tena, atakwenda katika dunia. Hivyo tutakuwa tunapoteza vizazi katika dini, vinakimbilia katika dunia kutokana na mfumo wa mazingira. Tunashukuru sana taasisi yetu hii kutuletea wawakilishi kuja kushiriki na sisi, lakini tunaweka ombi hili, tunaomba kwa jicho la huruma kabisa kuwekewa kisima hapa ili tupate wepesi wa kuweza kuiendesha dini. Ni wenu katika iman Ustadhi Saleh Ibn Msafiri Mbwana, msimamizi wa shughuli za kituo chetu hichi cha Shadhili, msimamizi wa kituo hichi na mwendeshaji wa kituo hichi cha Shadhili Al-Yashruti kilichoko Haneti. Niwatakie kila la kheri, niwatakie afya njema, niwatakie Mwenyezi Mungu awasahilishie katika yale mazito ambayo huwa yanawakuta. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.